Zidi, nenda kwa watoto wako, piga stori na mabinti zako jinsi ambavyo na wewe uliwahi kuharibu au na wewe uliwahi kufanikiwa.
Tatizo wanawake wengi tuna enjoy the status quo. Unajua nimeolewa, basi kwa sababu nimeolewa, basi mimi niko na enjoy, niko tu maisha haya yako hapa ya kwenda.
Yaani kuna watu wakienda hotelini ujue TANAPA wamewapeleka.
Naomba nikwambie, 70% ya watoto wako watakuwa vile ulivyo, 30% wanakuwa vile unavyoongea.
Halo. Niwaulize swali la kizushi. Hivi unaposusa sex unamkomoa nani kwa mfano? Mwanamke mwenye akili anapaswa ajue kwamba kama nimeolewa, I also need sex. Sex yenyewe jamani inakufanya unasikia raha ya namna fulani, eh? Uongo kweli? Yaani haujawahi wewe kuimba zile nyimbo, hamjawahi kuziwekea vina na mizani? Ile ni raha, si ndio hivyo jamani, eh? Aha, sasa faida nyingine ya sex ne ukifanikiwa kufika orgasm inakusaidia wewe kupata a natural anti-pain. Yaani wewe mafua mafua, vichwa kuuma, it's not there. Unaelewa eh? Lakini faida nyingine ya sex, sawa jamani, eh? Inaleta usingizi. Hasa ukimaliza lile zoezi jamani, si huwa unalala eh? Lakini pia ni mazoezi. Kwani mnajua ile biashara ya kukata kiuno eh? Sasa huko hakuna joto, Dar es Salaam kuna joto. Ukija Dar ukikata kiuno usweti. Chora na kidole, jaribu kuchora na kiuno. Haya, sawa. Sasa nafundisha matumizi sahihi ya akili, sio? Nikawa nasema akili inakusaidia katika kufanya nini? Maamuzi. Lakini pia akili inakusaidia kwenye kutatua changamoto. Mimi nina mtoto anaumwa na kazini nina deadline. What do I do? Ukiwa hauna akili sahihi, lazima utafanya maamuzi ambayo ama yatakuharibia kazini ama yatakuharibia wapi? Kwenye familia. Kwa hiyo tuna akili, tuna mwili, lakini tuna emotions. Watu wengi hasa wanawake wanafeli kwenye hisia. Emotions zinakusaidia ama kufurahi ama kukasirika. Kukasirika ni kuamua ama kutokuamua. Kuna kuja wanasema madam anger just comes. Eti hasira zinakuja tu zenyewe. Zinapitaga wapi? Sasa kumbe kuna kitu kinaitwa anger management. Mtu anapokufanyia kitu unaona kabisa hiki kitu kimeniudhi. You have the choice to think, nikasirike sana, nikasirike kidogo. Lakini pia nikikasirika sana, you have a choice to think, nikikasirika nifanye nini? Should I keep quiet? Should I speak? Na if I want to speak, what should I speak? Ndio maana nilikwambia lazima tuanze na wewe kujibalance, kwa sababu akili ndio itakayokusaidia kumanage anger. Unataka kubalance life, you should also be able to manage your emotions. Kitu cha nne kinachokutengeneza wewe ni mahusiano. Na mahusiano mara nyingi sana, especially vijana kama wa vyuo wakituita tuongelee mahusiano, what they think in their mind is us to talk about opposite sex relationship. Mimi nawaambiaga siwezi kuongea mahusiano ya opposite sex nisipoongelea mahusiano ya jinsi the way you relate to yourself. Mahusiano yanatakiwa yaanze na unavyohusiana na wewe mwenyewe. Dada atafundisha ujasiriamali pale. I'm telling you, if you do not relate to yourself positively, ani hata ukifundisha ujasiriamali mpaka kesho, you will never dare. Mimi biashara ya bajaji never bajaji wanapataga ajali. Yaani wewe you see only the negatives. Mimi naulizaga watu, wewe unasema uanze, bodaboda zinajaa barabarani, bajaji zinajaa barabarani. If it wasn't paying, zisingekuwepo barabarani. But what does that do is the way you relate to yourself. Na bahati mbaya sana, jinsi unavyohusiana na wewe mwenyewe haijalishi uko kwenye position gani. You may be a very high politically ranked person. Unaweza ukawa ni mtu mkubwa sana kwenye taasisi, lakini if you are relating to yourself negatively, you will harm yourself and you will harm people around you. Kila kitu hupendwi, kila siku safari anaenda huyu tu, anaenda huyu tu, sisi wengine. Sikiliza, if you're strong enough you will know it's not my turn, zamu yangu itakuja. As simple as that. This is psychologist, me is psychologist. We have different audiences. We have different venues. Ila tunajikutaga tu tumekutana kwenye Kama hii. I don't care how far he goes, he will not mind how little I go. The issue is mimi ni mimi na yeye ni yeye. Ukiwa unajitambua, you will not care hata kama mwenzako akipata scholarship 100, you will know your time is not yet. Na itakusaidia pia kujievaluate. What do I have that I don't have that others have that they don't have? You see? Kwa hiyo lazima uanze kurelate na wewe mwenyewe vizuri. Yaani kama una magonjwa ya kuto kujiamini, kuto kujikubali, hata tukikuweka kwenye position high ya TANAPA, you will hurt people. Utawanyima maternity, utawaambia wewe umeuguza sana, wewe sijui utawaweka, yaani unakuwa na kiroho fulani kibaya. Lakini tuna verse inayosema mpende jirani yako kama nafsi yako. Nikiongea na wanawake kwenye kitchen party nawaambia hivi, usilie mume wangu hajanipeleka kula ice cream. Huyu mtu unayelia hajakupeleka kula ice cream, yeye alikuwa kwao wanakunywa kahawa. Wewe ukimwambia unataka ice cream anakushangaa, mbona analilia vya watoto? You see? He can't love you more than he can. Unalia, jamani mume wangu mimi amesahau birthday yangu. Sikiliza, muulize kijijini kwao walikokulia, birthday ya mwisho walifanya tarehe ngapi, walifanyia wapi party, walikula keki ya namna gani? Anajua birthday kwa sababu alikadirisha ya kumwambia mwalimu mkuu. Jifunze kurelate vizuri na wewe mwenyewe. Jikubali, kubali shape yako, kubali status yako, kubali elimu yako, kubali umbo lako, kubali kabila lako, kubali background yako, kubali familia yako, kubali mume wako hata kama mfupi, hata kama hawezi, hata kama mkorofi, that is your husband. Eh? Mimi naambiaga wanawake walioolewa, sasa wewe unalalamika, mume wangu mlevi, sio mume wangu anaye, na waulizaga aliyekuchagulia nani? Enjoy your choice. Yes. Na celebrate it. Na iweze kurelate na wewe mwenyewe vizuri, utaweza kurelate na watu wengine vizuri, utawapenda watu bila sababu, utaweza kuchukuliana na watu wenye uwezo mdogo kazini, utaweza kuchukuliana na watu wenye tabia za ajabu. Kuna mtu mwingine unamweka kila mahali hafiti. Wazazi mlio na watoto wa 3, 4, 5, 6, 7 years, hiyo ni age ambayo mtoto anatoka kutoka kwenye concrete thinking anaenda kwenye logic thinking na abstract ya teenage. Anaanza kudevelop, kuanza kufikiri ufikiri ambao haushikiki. Anakuwa na maswali mengi sana. It's your duty kumjibu. Maswali ambayo hayajibiki yanatengeneza depression. Kwa hiyo nilikuwa naongelea gender roles kwamba tumejikuta mifumo imetutrain kwamba wewe you are doing this and wewe you are doing this. Na sasa hiyo inapelekea mtu ajikute anashindwa kufanyaje kubalance. Lakini kitu cha pili ni usipokuwa makini na muda unaotumia kazini. Hebu jidiscipline kwamba mimi kazini nakaa mpaka muda huu, muda huu naenda wapi? Nyumbani. Hata usiku ambapo unajikuta una kazi nyingi sana, it's okay. Kaa, malizia kazi zako, chelewa kurudi. Lakini ukichelewa kurudi, hakikisha ukirudi nyumbani unafanya kitu tunaita quality time. Una muda mdogo, lakini utumie kwa nini? Kwa manufaa. Cha tatu ni family characteristics. Kwa mfano, mama ambaye ni single mother, nisikufariji, nikwambie tu ukweli, you have a role to play like a mom and like usijilinganishe na mwenzako ambaye watoto wake wana baba wa hapo hapo. Kwa hiyo wewe take more seriousness kwenye malezi. Sasa I'm not saying more than about that. Lakini kitu cha nne ni watu kutokuwa na leisure time. Nilipokuwa naifundisha hii group kuhusu personal life management, nikawaambia katika budgeting lazima utenge hela za starehe na mapumziko. Unafanya kazi sana. You need time for yourself. Si nimesema it starts with you. Moja kati ya vitu unatakiwa ujitendee haki ni you should get time for leisure. Go for swimming if you can. Go for lunch or dinner somewhere. Have fun. Unajua we live once, eh? Hata kuna mtu mwaka mzima ni amekukuruka, amelipia watu ada, akasaidia sijui watu wapi. Yeye hajawahi kujitoa out hata siku moja. Yeye wala hajawahi kupeleka watoto wake hata siku moja. Na ukikutana na mwanaume mshamba ndio hata hamjawahi kutoka hata siku moja.
I'm telling you, mume mwenyewe anaweza akapunguza mapenzi na wewe. Namba moja, you should know you were brought to the world for a purpose. Kila mtu unayemwona duniani alikuja kwa kusudi maalum. Kwanza unafanya ubongo unashindwa kutulia, avoid. Lakini kitu ambacho lazima utakutana nacho hutaweza kukiavoid, kubali kwamba mimi ndio nimeshafiwa, no way out, siwezi kumfufua huyu mtu. Huwezi kuavoid, huwezi kukubali, accept, yani adapt, yani be part of it, be part of the problem. Umeshaumwa, ndio umeshaambiwa una ugonjwa, sijui kansa, sijui kitu gani, hakitibiki, hakifanyi nini. Just be part of it. Jua jinsi ya kujimanage ili usogeze siku kidogo. Lakini kitu ambacho naomba nikiinsist tena ni remember to have leisure. One and last thing, kumbuka kuwa na Mungu. Anza na Mungu na umalize na Mungu.
Watu wengine sio kama mko busy sana, ni kwamba mnashindwa kubalance muda. Tumia muda kazini, nenda kwa watoto wako. Piga story na mabinti zako jinsi ambavyo na wewe uliwahi kuharibu au na wewe uliwahi kufanikiwa. Utumia story yako kuwapigia mabinti wako au kuone wewe kama mfano. Time, tumia muda. Ukiingia kwenye WhatsApp na ukitoka, angalia stopwatch ni dakika ngapi imetumika. Weka stopwatch ukiingia kwenye Instagram, alafu weka ukitoka. Ala, kwenye Instagram yenyewe basi bora ungeingia kuwasoma akina Bupe, akina Chris Mauki ambao wanakujenga. Unaenda kuangalia udaku. Eti kampa mimba, umeona kampa mimba mwenzake. Wekeza kwenye vile vitu vinavyokujenga. Naomba nikwambie, 70% ya watoto wako watakuwa vile ulivyo, 30% wanakuwa vile unavyoongea. Kwa tumia muda kuinvest kwenye vitu ambavyo ukiishi kwavyo watoto wako wataviona vitawajenga. Unanielewa? Nikupe tabia mbili za mwisho. Okay. Kati ya tabia nyingine itakayokosesha kuwa na kufikia ndoto zako ni kukosa ujasiri, kukosa kujiamini. Wengi hamna comfort. Wengi mnaweza kudeliver, lakini ukiitwa utetee kitu ulichofanya huwezi. Mara nyingine mnasingiziwa vitu, unaenda kwenye kikao cha kuongea cha kujitetea, huwezi hata kujitetea, unabaki kulia tu. Sasa mimi najua sijafanya. Mungu hajui, tuelezee sisi. Mungu hayuko hapa, tuko kazini. Umeshiriki vipi kwenye hichi kitu? Unatuambia vipi tusikuondoe? Be confident, zungumza. Sasa naomba niwaambie, wakina mama wengi wanakosa confidence, sio kwa sababu hawajasoma. So kisayansi mwanamke ana akili kuliko mwanaume kisayansi. Ndio maana kwenye ufaulu taifa mabinti wengi kwenye kumi bora kuliko watoto wa kiume. Unafikiri kwa nini? Hivi unafahamu wewe nikufundisha saikolojia. Ndoa ikivunjika mtoto wa kiume anasafa kuliko mtoto wa kike. Kwa nini? Mtoto wa kike ana stabilize mapema. Ndio hata wakifiwa wanaweza kafiwa mtoto wa kike ana miaka 10 akaanza kutekea kaka zake na miaka 17, 18. Ndio maana Mungu amefanya kitu tofauti kwenu. Ndio maana mimi naambiaga mke wangu, sikiza mke wangu, kuna vitu vikifeli kwenye familia yangu nitakulaumu wewe. Kwa nini? Wewe ni engine. Ndio maana kaangalia ulimwengu mzima, familia nyingi zilizofanikiwa, mume utagundua mume amegundua nafasi akampa mke. Kaangalia.
Tafadhali kwa makofi na vigelegele tumkaribishe Dr. Justin Mtui.
Ili unapomaliza, unapothink kufanya kitu chako, usifikiri ni kitu cha kurukia. Maana watu wanafikiri kwamba business ni kitu unaweza ukarukia tu. Ingawaje naomba nikwambie biashara ni rahisi. Naomba nikwambie, no mafanikio bila maarifa. Hakuna kufanikiwa bila knowledge. Sasa simu yako ndio opportunity, ndio fursa namba moja. Mimi wanawake wengi waliofanikiwa duniani huwa ninawafuatilia kwa simu. Kwa sababu life is not measured by your presence. Life is measured by the impact you're generating wherever you are. Impact gani una generate kwa kuwa TANAPA? Kuna mtu mmoja akasema, when you die, who will cry? Ukifa nani atalia? Na watakapokuwa wanalia watakuwa wanasema nini? Ameacha vacuum, mbona aende? Inawezekana you are somewhere but you are an obstruction, you are an agent of mediocrity. Unatakiwa upishe ma agent wa transformation wakae pale.
Nakuuliza, hapo TANAPA ulipo kwenye nafasi uliyoshika, wewe ni agent wa kitu gani? Ni jaza space au ni agent of transformation? Kama mimi sikutoka kwenye rich family, basi nihakikishe kwamba familia tajiri inatoka kwangu. Tatizo wanawake wengi tuna enjoy the status quo. Unajua nimeolewa, basi kwa sababu nimeolewa, basi mimi niko na enjoy, niko tu maisha haya yako hapa yanakwenda. Na kuuliza swali, maisha unayoishi ndio uliopangiwa na Mungu? Siku ukirudi kweli utasema talanta ulizokabidhiwa umezitumia ipasavyo? The power of networking. Wanawake wengi sana, ukimwona mtu wa heshima wewe unarudi nyuma, manake sio saizi yako. Huoni sababu ya kunetwork na watu fulani. Wewe unaona sababu ya kunetwork na watu mliovaa nao sare ya vitenge tu. Wanawake wengi tuko hivyo, uongo kweli? Yaani wewe utanetwork na watu fulani ambao mko sawa, lakini size fulani sio zangu, ni za mtu mwingine. Huyu kaka nilipochukua business card yake nikasema nitaificha, iko siku atanisaidia. There is kuhifadhi na kuwa na vision. Tumeambiwa kuwa na vision. Maana nini? Maana kuwa na maono na uthubutu wa kufanya mambo ambayo pengine hukuwahi kuwaza ungeweza kufanya. Naomba niwaambie my journey, my story. Mimi nimekuja kuongea ujasiriamali. Wengine wanaposema ujasiriamali wanafikiri unatakiwa uanze na bilioni 2. Uongo kweli? Yeah, unatakiwa uanze na millions of money, isn't it? Success ya mafanikio ya mtu yote anataka kufanikiwa either ni kwenye kazi ama ni kwenye business. Mambo sawa. Let me tell you, unaweza ukawa na vision ya namna gani? Unaweza kusema, mimi vision yangu mimi ni ya Toyo. Let me tell you, kuna watu wako hapa unaongelea vision ya Toyo, kumbe unatakiwa kuwa na meli. Kuna watu wamekaa hapa wanafikiri TANAPA wamefika. Let me tell you, unatakiwa utoke TANAPA ufungue kampuni la kutikisa, lakini unafikiri hiyo ajira ndio wamefika. Leo nataka nikwambie kwamba get up, stand up and start walking. Wakasema una kichaa. Una nini? Hebu mwambie mwenzako, mgeukie mtu mwambie umeshakuwa na crazy idea. Maana tunapoongelea biashara saa nyingine lazima uwe na crazy idea, si ndio? Mwangalie pia mwambie umeshakuwa hata siku moja na crazy idea. Yes, kuna wakati kwenye business lazima uweze kuja na mawazo, uje kuwa na crazy idea. Nikasema no, ilikuja haikuja. Kuna vitu you don't just sit down and pray. Kuna vitu you have to think and act properly. And sometimes when you act you go beyond the box, outside the box. Ujasiriamali maana yake nini? Acha kuiga. Anaenda supermarket, ndio unajua anaenda supermarket. Anauza vitenge, tunaenda Kongo. Jamani, sisi tunaenda Kongo, umesikia Kongo, tunaenda Kongo. Nataka niwaambie leo mambo saba niwaache. Nilichojifunza, watu wanapenda kujiassociate na waliofanikiwa. Kwani Biblia imeandikwa nini kwenye Mhubiri 10:5? Naliona baa juu ya nchi, nalo linasababishwa na watawala, maana wakwasi wanapiga kwa mguu, lakini watumwa wanatembea juu ya farasi. Vibaya leo vinajiuza na vinaseli kuliko vizuri. Maana yangu nasema nini? Leo umekaa, umekalia ukwasi, umekalia potential, lakini kuna watu fulani ambao wanatumia manuva, vitu vya ajabu ajabu, wanafanya mambo makubwa kuliko wewe uliyekaa na kushangaa, ambao unaweza ukatumia your common sense ukafanya mambo makubwa, maana unaye Mungu. Unanisikia jamani? Kitu kimoja ambacho kinawakwaza wanawake wengi na Watanzania wengi, nimekutana nacho sana. Mimi katika kazi yangu nimekwenda kwenye mikutano mingi duniani, nimekwenda kwenye mikutano mingi ndani na nje ya nchi. Tatizo moja kubwa linalotufesi sisi wanawake, na ndio maana tunabaki huku, wamesema HR, mojawapo ni uwezo wetu wa kujieleza. Wamesema ma presenters waliomaliza, uwezo wetu wa Kujieleza. Watanzania tunajulikana. Unajua ukienda kwenye mkutano ukapiga ukishuka sema, "Are you a Kenyan?" Uongo. Are you from Uganda? Are you Tanzanian? Really? Namna yoyote, you ought to have what is called an opportunity eye. Na opportunity eye imebeba mambo saba, mtu asikwambie kitu. Jicho la kuona fursa limebebwa na mambo saba, ndio mambo ambayo nimekuja kukueleza leo. Jambo la kwanza kabisa nikikuuliza, vision ya TANAPA mnaijua? Dira, vision kwa Kiswahili inaitwaje? Maono. Dira. Dira ya TANAPA tunaijua? Dira yako unaijua? Yes. Do you have your own vision? Kwa sababu tumeambiwa tangu mama ameongea mgeni rasmi mpaka Mauki mpaka dada hapa amesema hivi, mafanikio yanatokana na mtu mwenye vision, whether you are in business ama you are in the professional life, kwenye maisha mengine ya kazi. Do you have your own vision? Nikikuuliza nikianza kusimamisha mmoja mmoja hapa nikasema nieleze vision yako, kuna naweza nikapata watu hapa less than 4 ambao wanaelewa kwamba in the next 5 years nataka niwe mtu wa namna gani, nataka niwe na vitu gani, nataka niwe nimefika mahali fulani, nataka niwe nimesoma courses fulani. Do you have that? Hakuna mafanikio bila ramani. Nyumba yoyote haijengwi bila ramani. Unaanza kuchora ramani ndipo unajenga nyumba. Kuna watu wanathinki kujenga majumba makubwa, lakini ukiwauliza ramani ya nyumba ikoje, hawezi kukwambia vision. Kuanzia leo, kama unataka kusucceed kwenye chochote, you ought to have a very clear vision. Ya kwako, sio ya organization. Kwa nini nilimaliza SUA mimi? Nikabakizwa Sokoine as a lecturer, nikasepa, nikaja nikaingia TANAPA, nikapiga, nikaona nikatoka. Kwa sababu gani? I had a dream. And now I am actually walking in that road. I had a vision. So, what are the strategies to address that vision or to realize that vision? Andika. Nisije hapa kuambia kuna biashara, ndio kuna biashara nyingi sana. Tena sasa hivi let me tell you, there are so many business opportunities out there. Niwaambieni, corona hii China, Mungu atusaidie isifike huku kwetu. Na nasema itafika katika jina la Yesu Kristo. Sasa niwaambie, China imestopishwa kuuza mazao duniani, imestopishwa. Sasa hivi dunia nzima imetuangukia, inahitaji chakula. Juzi nilikuwa ninawaambia wanawake kwamba watu hivi vitenge tunaweza tukanunua tukasubiri mwaka mwingine wa wanawake, siku nyingine ya wanawake next tutuvae tena vitenge, right? Lakini between now na tarehe 8 mwaka 2021 watu wanakula asubuhi, mchana na jioni. Mtu asikwambie kitu. Eneo la kutengeneza pesa sasa hivi ni kwenye kilimo. Kama ulikuwa hujui utanitafuta kwa muda wako. Watu lazima wale. Dunia yote inaiangalia Tanzania kwenye supply ya chakula. Juzi nimefuatwa na watu wa Kenya, hapo Kenya wananiombea contract ni sign nao, na niko kwenye negotiation mpaka sasa hivi tunavutana vitu vichache tu, lakini unaniambia unataka niwapelekee vitu gani? Unataka niwaambie? You want to know? Wanataka niwapelekee 28 tons of potato every day, semitrela la tani 28 every day, livuke liende Namanga every day. Wanataka tani 10 za vitunguu every day. Ninapiga simu mikoa yote ya Tanzania, naambia Jackie, you are dreaming. Jackie, hamna hivyo viazi, hamna hivyo. Naambia mnaniambia nini? Wait. Vitazalishwa. Vitazalishwa kwenye hii nchi. West Kilimanjaro itatema viazi, Njombe itatema, Mbeya itatema, Iringa itatema, tutavikusanya masemitrela yatapita, yatapeleka viazi Kenya. Juzi nilitoka Dubai. Nimetoka kuongea dili na wafanyabiashara wa Dubai. Unaniambia nini?
Already tumeshafunga contract ya kutupeleka tani 12 every week ya avocado na container zimeshaanza kuondoka. Tani 12 every week. Leo ninapoongea na ninyi ambaye nimetoka Park House, wanahitaji pilipili. Guys, mwezi wa pili nilikuwa natembelea masoko. Nani alisema kilimo hakina hela? Nilikuwa natembelea masoko ya Ulaya, Ujerumani, Belgiji na Finland. Nimeingia kwenye supermarket, kila nchi inayokwenda naingia kwenye supermarket makubwa. Pilipili inaitwa habanero, mnaijua pilipili mbuzi. Kilo moja ya pilipili mbuzi, mheshimiwa mkuu wa mkoa, inauzwa euro 25,000. Euro 25, kalkuleta piga mara 2500. Pilipili Wachaga mpo mna? Kuna Wachaga? Okay. Mnafahamu zao fulani linaitwa sowe. Wanawake wanajua sowe? Kilo moja ya sowe Ulaya inauzwa euro 25. Zile sowe zinazojioteotea kama bila kuotesha. Nani anasema kwamba kilimo hakina hela? Tatizo ni mindset ya Tanzania. Kenya leo inasafirisha mazao kwa mwaka ya horticulture ya dola za Kimarekani milioni 6 kwa mwaka. Tanzania tumelala tunasema hakuna business. Naomba niwaambie wanawake wa TANAPA, as you walk in the offices, please think of investing in agriculture because there is money in agriculture. Na kuna we have a lot, we have all that it takes to feed Africa. Nilikuwa nawaambia fursa zipo, na fursa namba moja ulionao ni simu. Wangapi wana mashamba wamekaa nayo tu? Unajua nani kule Mkuranga. Mimi nawapenda wa Tanzania. Mkuranga na eka 100. Na ni pale mkiku nani hapa Nduruma. Yaani Nduruma na eka 10. Fukayosi, yani kule Fukayosi. Fukayosi mimi na eka 50 and so strategies nzuri sana, ni nzuri mno, lakini you don't have any action. Kwa hiyo kinachotakikana ni diligence, action. Mikakati unayo lakini unatenda. Na sisi Watanzania wengi tunajulikana kwa maneno mengi. Chakato. Najua ulikuwa tuko kwenye mchakato. Unajua tuko ni changamoto. Ni action. Kama unataka kuwa mjasiriamali, mmeleta nje nikwambie ujasiriamali. Ujasiriamali unahitaji action. Wakati una close deal na mtu, yeye una close deal ukijua kwamba usipo supply anaweza akakufunga huko kufilisi. Kwa hiyo action, kuna watu ni wazito kutake action. Amesema Mauki mpaka idea wanabaki kusema mimi kwenye vision yangu, nilikuwa natamani watu wanachukua tu wanaenda wanafanya. Watu wanachukua, kuna watu wamekuwa generators wa visions kwa ajili ya wengine. Yaani you generate vision, wengine wanatake wanaanza. Wewe umebaki tu. Umebaki tu. Kwa nini? Huna strategies, huna action. Namba ngapi hiyo? Namba 4, tunaingia namba 4. Wanasema fly with eagles and don't swim with ducks. If you want to go, if you want to succeed, fly with fellow eagles and stop swimming with ducks. Manake inamaanisha nini? Standards. Viwango. Unajua birds of the same feather do flock together, eh? Unajua tukitaka kujua tunaangalia watu unaoambatana nao, eh? Kama unaogopa watu waliofanikiwa, utabakia tu kuwa mtu wa an average person. Si ndio? Kama wewe ni mtu ambaye unapenda tu kuambatana ambatana na vitu vya ajabu ajabu, utabakia tu kuwa mtu wa ajabu ajabu. Ndugu yangu, follow watu waliofanikiwa. Ambatana na watu wanaweza ku add value kwenye brain yako. Soma vitu vinavyoweza kukuempower. Acha kwenda kwenye level. Kama wewe ni eagle, anza kuroar at height ukiface the sun. Lakini inawezekana kuna maeagle yamekaa hapa, lakini yana chakula kila siku na kuku. Utabakia tu kuku, chini kuelewi. Wewe ni tembo, nenda fuata makundi ya tembo wenzako, anzeni kurarua miti huko. Acha kuwa ni tembo lakini uko na swala. Uko bize na swala. Ukifanya hivi kidogo swala, ukifanya hivi swala, nini? Tembo umeenda kujipanda Kwa ajili ya ishu fulani ukanipa jibu la no, umenituma kwenda kurestrategize, na nikikurudia ni lazima ufungue hilo lango. Kwa jibu la mtu yeyote kwenye maisha yangu ama kwenye kitu ninachokihitaji, jibu lake la no sio sababu ya mimi close that chapter, ni sababu ya kurethink na kurudi na mkakati mkubwa zaidi. Lakini kuna watu wanapoenda kwenye, anapoanza kupasua jambo, akiambiwa no ndio basi. Kuna watu wakifeli kwenye maisha mara moja ndio wanakuwa paralyzed, wanaangukia pale pale, hanyanyuki tena. Listen, kwenye life kuna kufail, kufail, kufail na kufail again. Unachotakiwa kukifanya unapoanguka, unanyanyuka mara moja, unakung'uta vumbi, unachapa meno kama sio ulianguka pale. That is life. Lakini wanawake wengi tunakuwa paralyzed by our past. Amesema Mauki, amesema dada, sitaki kurudia. So faith ambayo inaendana na nini? Na uvumilivu. Faith inakupa uvumilivu, imani inakupa uvumilivu. Na namba 7 ambayo ni mwisho kabisa, knowledge is power. Knowledge is what? Wanasema information is power, lakini inasema knowledge is power. Lakini knowledge inayoendana na exposure. Unajua ujinga, ignorance ni vitu vizito sana. Unajua kuna vitu tunavitenda vingi ni kwa sababu ya ignorance. Ni kuna vitu huvijui na ufanya unaishi maisha unafikiri umefika, kumbe bado. Juzi nilikuwa na mtu mmoja, nimalizie. Hizi zote ndio jicho, hivi vitu 7 nilivyovitaja ndio inaitwa opportunity eye. Yaani ndio jicho la fursa, ndio vitu hivyo 7. When you have those, utafanya biashara yoyote bila kutikiswa.